Sasa tutacheza gani tuache gani? Nameless yawa.
Wagwan, wagwan, nazisikia zisikia hapo nyuma.
DJ anataka
Nasema is that me? Is that me right there?
DJ anataka kucheza kuanzia 19 2000 sijui na ngapi aje mpaka 2020.
Huh? Uh-huh.
Namwambia wewe utawaste muda wewe.
Labda afanye tu makoras tu.
Let me ask you, una ngoma ngapi kama unaweza kuzihesabu mpaka sasa hivi, Nameless?
Yeah. But I don't release a lot of music. I release once in a while, but I don't know. There must be maybe 50, 60. I'm not too sure.
You're not so sure.
On average, like 3 songs or 4 songs or 5 songs. Like it depends on the year. So now the ones I feel are about that, maybe 50. But the ones that I know a lot, maybe like 30.
Oh.
The ones that I know, like the ones, yani hizo ambao watu wanazijua, hii naijua ni ya Nameless. You know what I mean?
Okay.
But sijazi hesabu, unajua mtu hesabu watoto wanze, unawapenda tu wote.
Maana nimekuona TikTok, Nameless yawa. Nikasema woi, TikTok.
Niko TikTok. Hey, Mwende. Wacha nikwambie.
Nilikuona huko nikalike, niambie.
TikTok ni tamu manze, kwanza during this corona manze inasaidianga. Unajua saa zingine uko na pressure ya corona, unataka tu ufanye tu vitu vingine za ufala kiasi, unajienjoy. So niko ndani manze.
Because I know I saw people ambao wanasema ya kwamba sijui it's only for people ambao ni below 30 sijui nini. He, umeona comments kama hizo?
No, mimi I don't bother with that. Kitu kama inanifurahisha mimi, I don't bother in the way someone decides because that is their decision, you know what I mean? Like for me, sikwangi nafanya vitu because other people are saying. Mi hufanya vitu because I feel it's okay with me, you know what I mean?
Yes. I know.
So yeah, like for me niliona TikTok nikaangalia vizuri, nikaisoma, nikasema hii kitu bebe, like it once in a while nataka kujifurahisha hapa, you know what I mean? Yeah, so
I know I am with you on that. Kwa sababu mi nikimaliza kipindi TikTok na YouTube, hizo vitu mbili, hizo tu mbili. Nakuulizaje Nameless, eh?
Yeah, tell me.
I don't know what I was discussing with one of my friends. Huh?
Yeah.
Tulikuwa tunapiga story tu juzi juzi hapa. Sasa ilikuwa ni issue ya nini?
Yeah.
Nafikiri ilikuwa ni issue tu ya wasanii. Sasa na ilikuwa kidogo ni crisis.
Yeah.
Sasa tu katika zile hali za kuongea tukabaki tukisema kwa sababu ilikuwa ni crisis, tukasema na sasa nani atasolve?
Yeah. Yeah.
Na sasa nani atafanya kitu? Alafu tukasema ama Nameless aingilie katikati because people look at you like you are the godfather ama wewe ndio baba wa muziki. No, seriously. By the way, hiyo story ni vile sikumbuki poa.
Unajua,
Unajua tukadiscuss tukafika mwisho.
yeah.
Tukasema ama Nameless aambiwe.
Yeah. Unajua inadepend. Sometimes people wananiambianga na kuanga ka psychologist ama counselor ama na so mi jaribu kuangalia, like someone told me na kuangalia hiyo nini ya kuangalia both sides of something, najaribu so enda kuta tu ni kitu it's in my vile tu niko naangalia nasema okay, wacha nisikie. So manze kuna times watu wanicall manze, nataka counseling kidogo, mpaka nacheka tu nasema kwani nimekuwa counselor ama msanii ni nini wewe?
Why do you think watu wanakuchukulia hivyo? Like you are there. We yani ndio wao utaleta solution. Like kwenye industry. Watu wanafuataga Nameless aleta solution kwa industry. Why do you think they take you like that?
Well, I think, I don't know. It's like sometimes I try to really balance things, you know. Like I try to remove emotions from it and I try to look at the logic. Because unajua usanii, anything to do with creativity, inakujanga na emotions, you know. When you're creating something, you're very emotional about it.
True, true.
So you can react in the wrong way.
Yes.
So mi kitu moja na kuanga, I always check in is like, okay, leave the emotions out of it. What really should make sense. So I don't know if sometimes, so like, I don't react, like even kwenye social media, I don't just react to something just because inaongelelewa. I take my time kuisoma, najaribu kuona what is, which, let me understand the other side and the other side. And then I also prefer to make discussions or to talk away from social media because ni ngumu sana kusolve vitu social media, yani because there is too much emotions, hujui pale watu wametoka, mtu anasema vitu huko kwa comments manze, hujui pale ametoka shida zake. Yeah, so if you truly truly want to solve something, you sema Behind there is where you can really truly solve. You get?
Because while we are on that conversation, you and your family, kwa sababu unajua familia yenu inakuwa ni kama first couple.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo example sitakupatia. Kuna example fulani ilipeana wakati wa Will Smith.
I know.
Kuliona example?
I know. My entanglement zinaanza kukuja.
Uliona? Uliona?
Hatutaki, nimeona kwa mbali. Sitaki hiyo by the way. Wacha tukuache tu vile tuko, tunajienjoy tu, hatuna pressure. Unaonanga tu tunakuja tukienda, tunakuja tukienda, tunakaa tunatoka. Unajua eh?
Your family has also, yani hakuna bad press, kwa sababu unajua kwenye mitandao people can really, go, yani wanaweza kuattack watu, lakini jamii yako huwa hampati ile sana.
Yeah. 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 Yeah.
Hii huwa mnafanyaje? How do you do this? Maybe you can educate other people ambao pia labda wako kwenye limelight.
Kwangu najaribu kuseparate, I try to separate Nameless yani na naweza sema Monski yani, family, the family, unajua. I try to remind myself that Nameless is just a creation of Monski, unajua. Na mimi, to me, what's most important, yani hata nakumbuka nikiwa teenager nilikuwa nasema nataka kuwa na familia, you get?
Yes.
So the family overrides even my profession as a musician. If I see that inaanza kuingilia family sana na I slow down a bit, unajua. I'm not the type who will do anything for publicity anytime. No, nakuanga nasema no, here hata kama ni pesa, the times I realize I turn down a lot of money maybe from politicians because I'm like, I really don't want to get into such things, because for me, peace of mind, yani nasemanga hiyo quality of life is more important than kelele, pesa and stuff like that. So I think that, but no one is immune, unajua. Angalia Will Smith tulikuwa tunasema hivyo, yeah.
Of course, of course. Of course.
So we also talk amongst ourselves and we say, if anything like this comes, how do we protect ourselves? How do we protect our minds?
Okay.
But hata to me, so yeah.
All right. Hey, sasa tukibaki hapo hapo sasa kwa showbiz, eh?
Yeah.
Last time tulikuwa na Redsan hapa hivi. Redsan alikuwa hapa hivi.
Yeah.
So tukawa tunapiga story and it was such a cool conversation.
Kweli.
Akawa anazungumza kuhusiana na vile kitambo mlikuwa mnashindana.
Oh yeah? Yeah. Alisema hivyo yeye mwenyewe?
Alisema sana, alisema mlikuwa especially pale kwenye when you si DJ alisema wakienda kufanya shows, mkifanya shows kitambo mlikuwa mnavimbiana nani apande, nani anafunga show.
Yeah. Yeah. Wacha nikwambie tena, Redsan hata paka wa leo.
Niambie. Walai.
Namwambia Redsan mazee, we are now Godfather to relax. Hey Buddha. Redsan pahali nipo lazima afunge show. Hey! Naambia promoter ananiambia mazee sio ufunge show. Namwambia kama Redsan atakufunga show, wacha afunge. Unajua mimi your competition, but you know the goodness of competition.
Yeah.
It even if it's inakupush, unajua. So I'll watch him. I've been watching him from way back. Nilikuwa naona mnamcheki nasema damn, this guy's bad news on the stage. So inanifanya pia mimi nikikuwa najua he's on the lineup, I'm like, okay, leta nipo shit. Okay, sawa. Lazima niweke A game kwa sababu huyo mtu hawezi kaa tu hivyo. Lazima anasemanga anataka kuwa the best kwa hiyo show. So somehow ilikuwa inasaidia kupatia show ladha zaidi.
Okay.
Yeah.
Interesting. Alisema hapa, alisema. Na hiyo siku alikuwa ametoka msikitini, kwa hivyo hakutudanganya. Now, let's talk about your new music. Let's talk about your new music.
Yeah.
Ni ngoma ambayo umeitoa kipindi hichi cha COVID-19. Unasema ni ya wale ambao ni wapenzi wako katika long distance relationship.
Yeah. Yeah. It's something that I written some time back, and it's nikasema, this is the best time to release it because there are many people who are struggling with long distance, not even a lover, but it could be even your child or a friend, or even a place.
True, true.
You feel I really miss going to Mombasa or I really miss going somewhere. So I feel hizo memories ndio zinakupeleka, they keep you going, eh? So for me, if you listen to the song, it talks about some insecurity. Hata kwa video kuna huyo Kevo na Brayo hapo wametulia wanachokoza demu wake, and he's like, distance is what is stopping him to be there physically. So hata hapo mwisho namwambia udem, ukinimiss, just wear my clothes ama uimbe nyimbo ambao unajua napenda. That's why the song is called Sing My Song. Sing that song that ukiisikiza inakukumbusha. So it's just how do you keep the love alive For as long as hii corona manzi inatusukuma, imetusukuma.
Amba. Mimi hata siwaelewi wale wako na hizo relationships huko. Me, I don't get it. I don't get it.
You don't get it? Well, you never know, man. Wale utajikuta in a place unasema nashikilia hii kitu hata kama ni nini, hata kama ni wapi. So
Oh, kwa hivyo nisiseme bado.
never say never. Yeah, let me tell you something. I always say never say never, because the only reason you may not do something is because you're not in that position.
Yes.
But when you're in that position, you might say, oh my God, I thought I would never do this. I thought I'd never date someone like this. I thought I'll never do.
Sasa umeanza kunishtua sasa wewe sasa. Nameless, thank you so much.
Yo, always great talking to you, my dear.
DJ. Yes.
And thank you for the continued support, my dear. And ujui, man, my ujui, man. I really appreciate.
You
And tuendelee hivyo hivyo, tuzidi, tuzidi, unajua.
tuzidi, tuko mbele pamoja.
Tuzidi. Pamoja, my dear. Imo yuko hapo, nimeona mko naye DJ Imo.
DJ Mo ndio huyu hapa, DJ Imo, DJ Imo.
DJ Imo ni aje?
Siuongee hata.
Fresh, fresh.
Hapo wewe umezimix hapo hizo manini?
Ah, he's my favorite man.
Blessed.
Sasa ubaya wako Nameless, watu wanakupenda sana kwa hii studio.
You Ah, sasa ni nini wewe? Don't stop the love. Don't stop the love. Let the love flow. Let the love.
There you go.
But I appreciate, bro. I appreciate you really, man. One love, man.
One love, tuko mbele pamoja. There you go. Nameless.